Kwa taarifa hiyo, Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula ametoa uamuzi kuwa Kenya Kwanza ndio walio wengi bungeni wakiwa na wabunge 165 kinyume na Azimio walio na wabunge 154. Uamuzi huu ukijiri baada ya ule wa mahakama. Uamuzi wa Spika Wetangula leo kuwa wana Kenya Kwanza ndio wengi bungeni huenda ukapata upinzani endapo wanaazimio wataelekea mahakamani au kuchukua hatua zaidi, kama alivyoashiria kiranja wa wachache na mbunge wa Suba South Millie Odhiambo.
Baada ya subra ya muda kufahamu walio wengi bungeni kufuatia uamuzi wa mahakama kuwa Spika Wetangula alikiuka katiba kuwatangaza Kenya Kwanza kuwa ndio mrengo wa wabunge wengi mnamo tarehe 6 Oktoba mwaka 2022, hatimaye Spika Wetangula ameweka bayana kuwa bado Kenya Kwanza ndio wengi.
Foregoing, the Kenya Kwanza Coalition is the majority party, and the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party is the minority party in the House. I have not received order.
Katika uamuzi wake, Spika ni kuwa mrengo wa Kenya Kwanza una wabunge 165 huku nao ule wa Azimio ukiwa na wabunge 154, akisisitiza kuwa ni jukumu lake kutangaza hilo, kwani mahakama haikuweka bayana kuwa uongozi wa wengi na wachache ni upi na kuwa hakuna yeyote atabanduka katika kamati za bunge kama ilivyo kwa wengi na wachache.
I still have a little more to go. I have not received any further communication from the Kenya Kwanza Coalition replacing the member for Kikuyu, the member for Kilifi, the member for South Mugirango, and the member for Marsabit County as their preferred leadership in the House. Similarly, I have not received any communication from the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party replacing the member for Suna East, the member for Kathiani, the member for Suba North, and the member for Embakasi West as their preferred leadership in the House. Consequently, the
Hata hivyo, kulingana na Azimio kupitia kiranja wengi, mbunge wa Suba Kusini Millie Odhiambo ameweka bayana japo anaheshimu uamuzi wa Spika Wetangula, kamwe hawakubaliani nao, wanapania kuchukua hatua zaidi.
Ngamatek is the strong man. You are stepping on my mother's toe. But I will respectfully tell you, Mr. Speaker, that I don't agree with you as a strong man, that you are stepping on my mother's toe. And as Azimio, we are going to take further action until you stop stepping on my mother's pipe.
Kadhalika, wabunge wa Azimio waliopinga vikali uamuzi wa wengi wanasema hawakubali kamwe Spika Wetangula kuendelea kuwafinyilia na kuwa wanaelekea mahakamani.
Azimio, as we had indicated, this is not the end. We have withdrawn our members from the House Business Committee, and that's not the end.
Must respect court orders. Court orders are not supposed to be debated and a question put in the House on court orders.
We shall be taking instructions from Addis Ababa when we goes there. Then number two, we want to promise Kenyans today that we will end the impunity in Parliament. Yes. It will come to an end.
Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.